Shingitela.
Itubuchi washa bino le mwalimu. Kabela wenu. Kabela wenu. Kabela mbinguni.
Ngoja wanangoja.
Inu so bunda bunda enu.
Jeshi la mbinguni.
Koza ake ayawa.
Wanangoja, wanangoja.
Hamlijui?
Hatujui.
Jeshi la mbinguni twalingoja, Baba twalingoja.
Wanajeshi wa mbinguni
Kuliko mwanzo. Bibi, toi. Kuliko mwanzo. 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 Ambe. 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 Ibabwe. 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 Ibabwe.
Amen. Wewe ni wako.
Bamwikulu ibaba. Tutulie, tutulie tafadhali, tukae chini sasa. Tutulie, tukae chini tafadhali. Nafikiri ni muda mzuri sasa kwenda kupokea chakula cha uzima ambacho Bwana amekwenda kuandaa kwa ajili ya wana wake.
Kila siku, kila saa, uaminifu kwa Bwana.
Umwaminifu Bwana.
Kila siku, kila saa, umwaminifu kwa Bwana. Siku,
Kila saa, umwaminifu Bwana.
Kila siku, kila saa,
Kila siku, kila saa, nifu Bwana.
Kila siku, kila saa, uaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, umwaminifu kwa Bwana.
Yawe, kila saa,
Haleluya.
Siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Haleluya.
Amen.
Huru wa Yesu.
Wa milele.
Huru wa Yesu.
Wa milele.
Pepe Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Tungitamani kukaa hapa mpaka kesho, lakini mazingira haituruhusu. Bwana imediwa sana. Kweli leo naona furaha kabisa. Twapenda labda tujenge vibanda hata vitatu. Lakini muda haituruhusu. Bwana imediwa sana. Basi kwa wageni nadhania mnanishatambua kama niko mchungaji wa pale Kentucky, Louisville. Bwana imediwa sana. Na wakati mchungaji aliponiambia kwamba kuna mtawa na uandae neno, nikaangalia kwenye kitabu nitaandaa neno gani. Wakati nilipoomba Mungu na pekua pekua kitabu, basi Roho Mtakatifu akanionyesha mahali fulani. Haleluya. Haya maneno yenye tutaambiana kwa leo inatoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana imediwa sana. Kwa kuwa Bwana akitoa neno, yaani ina lengo fulani juu ya wanawake. Bwana imediwa sana.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Basi bila kukawia tusome kitabu cha Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 12 haya ya 14. Timotheo wa pili. Tuwe makini, tuwe makini wana wa Mungu. Maneno haya hatuambie dada huyu mtawa tu, bali tunaambia Kanisa lote. Bwana ahimidiwe sana. Na maneno haya sio kwa wapagani, hapana, ni kwa Wakristo. Bwana ahimidiwe sana. Twende msomaji. Sijui.
Tunasoma kitabu cha Timotheo wa pili,
Ndio.
waraka wa Timotheo
Mtie chumbani. Waraka wa Paulo kwa Timotheo.
wa pili.
Ndio. 3:12 na 14.
Tunasoma kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 na mstari wake wa 12.
Ndio.
Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Tunashuka tunasoma 13.
Ndio.
Lakini watu wabaya na wadanganyi, wataendea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Tunashuka 14. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Tunasoma 15. Na ya kuwa tangu utoto.
14 tu.
Tunaishia 14. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Amina.
Amena. Katika kibembe changu inasema hivi. Haleluya. Bose bashilame inyemya abecha mwingi na Kirisito iba munyibwa shingo shingo. Haleluya. Haleluya. Yebembe iyo. Bose bashilame inyemya abecha mwingi na Kirisito iba munyibwa ye shingo shingo. Haleluya. Watauziwa iye shingo shingo. Haleluya. Iye bembe iyo. Lakini benu baula makambi shingo shingo tamukenga ili ndiyo utauziwa. Haleluya. Bali wewe uikae katika yale maneno uliyofundishwa katika utawa wako. Haleluya. Kwa kuwa unajua ni nani aliyekufundisha. Bwana ahimidiwe sana. Na tunajua ni nani alimfundisha. Ni nani? Ni nani? Haleluya. Mujue kwamba hivi wakati mtawa anapotiliwa ndani ya chumba, kuna mwalimu mwenye anamfundisha mle ndani. Bwana ahimidiwe sana. Na huyo mwalimu mwenye anamfundishwa anaitwa Malaika Ezieli. Haleluya. Malaika Ezieli ndiyo anakuja kwenye chumba cha mtawa anamfundisha maneno ya Mungu. Haleluya. Na huyo malaika Ezieli sio mwingine bali ni Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Tumpepe Yesu. Na huyo malaika Ezieli huyo ndiye pia aliyekuwa akifundisha Adamu na Eva ndani ya shamba la Edeni. Haleluya. Na huyo huyo malaika Ezieli ndiye pia aliyevalisha Adamu na Eva ile ngozi ya nyama wakati walipokosa. Haleluya. Aliwafundisha elimu ya mbinguni na elimu ya duniani. Bwana ahimidiwe sana. Na ndiyo huyo huyo malaika ndiye anayekuwa akifundisha watawa miaka au miezi yote walipokuwa ndani ya chumba kile. Bwana ahimidiwe sana. Sio mwingine Ni mwalimu mkubwa Yesu Kristo. Tumpepe Yesu. Na sasa tuangalie utawa ni nini, kwa kuwa watu wanasikia utaua. Utaua maana yake ni utakatifu. Haleluya. Utaua maana yake ni utakatifu, au tuseme ni mtawa. Haleluya. Na mtawa maana yake ni mtu mwenye anaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana imidiwe sana. Tunapenda tuseme.